Jukwaa Kiteli na nani?
La majungu Na Shishwa.
Okay, wapenzi watazamaji, hii ni Kabe Media Online TV. Mimi naitwa Mr. Kiteli.
Unaitwa Kiteli, halafu hapo hapo ukiwa unaitwa Kiteli na mimi naitwa Shishwa.
Shishwa boy.
Ndabashisha. Yaani pale mtaa wetu walikuwa wazazi wetu, kuna kimutu kilikuwa kinawauzi. Sasa nilipozaliwa wakanipa hilo jina Ndabashisha.
Safi sana. Huo ni mtazamo tu. Kabe Media Online TV tufuatie vizuri kabisa. Haka ni kajukwaa kama majungu tunaendelea nako au unasemaje?
Kama kawaida.
Hatuna stress, waambie wa Tanzania.
Hatuna stress.
Hatuna stress.
Mbele kwa mbele.
Mara mwisho tulizungumzia nini kwenye jukwaa la majungu?
Mara ya mwisho tulizungumzia unyanyasaji wa kijinsia. Tukazungumzia mpaka na kale ka ugonjwa ka Urusi.
Kale ka kigeni ka nchi ka Urusi.
Ka kigeni.
Okay, jukwaa la majungu leo tunapiga live. Yaani tunatupia mtu jiwe, mtu anaona. Yaani unampiga nyani huku anaona jiwe.
Au wanasema eti tunamuua nyani tunamwangalia usoni.
Sasa wapenzi watazamaji wa Tanzania kwa ujumla, wananchi wa Kigoma, Kasulu, Tanzania nzima kwa ujumla, leo tunawapiga live bwana. Leo tunahamia kwenye nani? Wanasema nini? Madini.
Madini ila sio dhahabu.
Wala almasi.
Wala almasi. Ni madini yale ya kuabudu.
Madini ya kuabudu. Madini ya kuabudu au wanasema wao wanasema madhehebu.
Madhehebu.
Tunawapiga live kabisa kwenye madhehebu yao na madini yao.
Bila chenga.
Hatuna stress.
Stress itoke wapi?
Kiteli.
Kaira kapo. Yaani
Unasikia anakwambia, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Binti wewe umepata mchumba wapi? Kwenye ile kanisa la jamaa. Yule ana mambo ya ajabu ajabu, asha kumtongoza mtoto wangu huko na mke mwingine. Kwa sitaki uolewe kwenye ule ukoo. Tayari hapo wameshamharibia mapenzi.
Piga chini.
Kwa leo madini inatakiwa tuyaseti.
Madini.
Maana Mungu ni mmoja.
Atuseme madhehebu. Maana madini, ukisema dini kuna Ukristo, kuna Uislamu, sijui wanauita ule Romani yale ni madhehebu.
Dini. Romani.
Unaona mambo ni mengi. Ila leo tuhamie kwenye madhehebu. Sawa, madhehebu mbalimbali yanatengana kijamii.
Madhehebu.
Siku ile tulizungumzia ukatili wa kijinsia.
Leo tutaongelea
Yaani jinsia zinakatiliana. Jinsia za kena, yani wanakatiliana. Mara unakuta kama mama kakambo kanamwagia maji mjukuu wa nani.
mtoto
Sasa leo tunazungumza kanisani, tunapiga mtu live, mtu anaona. Hao wachungaji bwana, leo tuwapige live. Unaona kama mchungaji kanakuja, we kijana unasali wapi? We kijana mbona kwenye kanisa langu sikuoni?
pale.
Namwambia we mbona kwetu sikuoni?
Bila maana Mungu si mmoja.
Bila
Sasa wanataka tugawanyike.
hivi haya madhehebu yanaenda wapi?
Hayo.
Katoto kajirani bwana kamependa vijana wanawaita wamanzi.
Manzi.
Yani amepata kamchumba kwenye kanisa jirani.
Mara kuna mwingine anasema ngododo. Sasa sijui ni boribo ni embe.
Dodo. Dodo si zile za hapa. Kamependa ka binti ka fulani. Kanatoka kwenye familia fulani. Hafu kanasali kanisa fulani. Sasa kwa sababu ya ukiritimba ya kutaka watu waongezeke huku wapungue kule.
Ukireti na kule
Yani wao mfumo kule wapungue huku waongezeke. Yani changu ni changu, chako changu.
chako chako.
Yani ndio mfumo walinao. Yani aya amempenda sasa.
Ndio
Unaona, kijana wewe unapendaje kule? Kwani huku huwaoni wa kwetu?
hawaoni.
Kwani umeenda kuchukua kwenye yale madhehebu ya Romani na nani?
Sasa
Kwani huku Pentecoste huwaoni au kwenye nani huwaoni? Kwenye Anglikani huwaoni?
unajua mimi nikuchekesha kitu kimoja. Wachungaji maana wale waumini si kondoo. Kondoo zinapotea. Maana unaweza ukanilazimisha nioe pale. Zote tabia zao nazitambua. Kuna wengine unaingia kanisani ni kama kichaka. Kule maana ni kama vichaka.
Na kuanga vinawanga.
Ala. Unashangaa usiku gefu ameshageuka popo.
Sasa wewe mchungaji unahusikaje kwenye hisia ya watoto fulani ambao wamependana kijinsia?
Si ndo hapo nimesimama hivi nikaona nikaona kuona nusu.
Angalia na usiwe kama jini bwana. Kaa kwanza huku. We yani mchungaji anahusika vipi kwenye mapenzi ya watoto ambao wamependana? Yani sema ukweli. Tuwapige live.
Mchungaji hahusiki wala padri hahusiki.
Leo napiga mawe live mtu anaona.
Mimi nachukua ubao. Yaani
Yani sio vizuri kabisa yenyewe nani?
unaingiliaje familia?
Familia na je
Na je, kwa nini uingilie mapenzi hapo hapo?
Kwa nini umchagulie muinjilisti wako au muumini mke?
Huo ni ukatili wa madhehebu.
Ukatili wa madhehebu. Maana shangaa leo
Wachungaji warekebishe. Warekebishe. Sio mtindo mzuri kabisa.
Unashangaa mimi leo nimejisikia kwenda, kuna rafiki yangu yuko kwenye kanisa fulani, nimemfuata kule, narudi huku, natangazwa Jumapili inayofuata. Wewe umetengwa kwa sababu umeingia kwenye lile kanisa.
Ila uzuri anakutenga kwenye kanisa, kwenye jamii bado nakubalika. Haya, bado serikali inasema sheria ya Kitanzania kwamba mtoto anapotimiza umri wa miaka 18 ana haki ya kuchagua dini analolipenda, dhehebu analolipenda.
Pakwe ana
Sasa wewe mzazi unakuwa pingamizi. Yameandikwa wapi ya kusema kwamba huyu mtoto hawezi kwenda kuchukua binti kwenye kanisa lingine?
si uchoyo.
Hasa hawa wanajiita warokore, wanasali mpaka macho wanataka kwenda ndani.
Hao wako busy.
Warokore bize sio sahihi, tunakatiliana.
Busy, busy.
Bwana, waambie wa Tanzania sisi ni Kabe Media Online TV.
Online TV na Shishwa Boy.
Kiteli hapa na Shishwa Boy. Hatuna stress.
No.
Tunapiga mtu live, kitu mtu anaona.
No, no. Ukipenda pale una subscribe, kinasemwaje? Mimi sikijuage.
Subscribe, una share, una comment.
Hicho hicho. Unabonyeza na button ya kengele.
Unakuta iko hivi.
Inakuta inafanya hivi.
Kwa juu unapiga
Hivi like nayo inakuwaje?
like. Like ndio unakuta iko hivi.
Like hivi.
Subscribe pale kwenye alama nyekundu, we bofya tu.
Weka pale.
Kama unawapenda vijana waendelee na kazi. Bwana, sisi hatuna mengi zaidi. Sisi ni mimi ni Kiteli na Shishwa Boy hapa kwenye kazi.
Alafu sasa ni Watanzania.
Waambie hatuna stress, tunapiga mtu live.
Hatuna stress.
Hawa wachungaji warekebike. Warekebishe kabisa.
Na mimi siku nikiona sasa mtoto ananyanyasika kidini, ustawi wa jamii.
Hebu hawa watoto tuwaruhusu, yani tuwaruhusu watumikie hisia zao.
Mchungaji kataa ndoa mnanyakuana hivyo hivyo. Kwani anawalisha?
Yani afadhali hata ile ambayo unakuta mzazi kama mzazi kanasema bwana usichukue pale pale bwana, sisi wanaruka kwa juu, kwa hiyo usichukue.
Wanaenda
Lakini dini hivi Mungu wako wangapi? Na maana tunasali Mungu tofauti. Ndio maana mimi najiulizaga hivi huyu Mungu ni yuko hapa au Mungu yuko wapi?
Mungu
Yani Mungu atakuja kutuchukua tukiwa hapa au atatukuta wapi?
atatukuta wengine huko huko mbele ya safari, wengine atawakuta sijui ni hapa. Maana mimi ndo nasomaga hivyo kwamba wengine atatukuta hapa hapa duniani, ila wengine tutakuwa tumeshatangulia kusubiria. Kama wewe umeshakuwa sawa na imani yako, unawekwa sehemu salama.
Tena nataka nitume maombi kwa Mungu. Siku ya kwenda kufufuliwa kule, anipe kitengo cha kukusanya magogo ya wale wenye dhambi. Si hao wachungaji sitawakosa. Takuwa namwambia Mungu, mimi hapa naongeza moto.
Mimi nagawa chakula mbinguni, mimi nakuwa mgawaji chakula.
Mbinguni. Mimi anipe kitengo tu cha kuadhibu watu.
Na hivyo nakata mkaa. Inawezekana.
Maana ni hizi ni dhahiri kwamba hawatupeleki mbinguni, ila wanataka tuongeze mapato yao.
Very good.
Very good. Sasa share.
Subscribe, share, konga kengele. Tutaonana juma ngapi?
Ujumbe sasa.
Ujumbe.
Tutaonana wiki ijayo.
Ujumbe.
Ujumbe sasa.
Wapi? Wapi ujumbe?
Ujumbe hivi.
Ni wapi mimi?
Ujumbe. Ujumbe mimi nasema hivi, gari la Mungu linakuja. Hilo gari linakuwaga halina dereva, ila lina konda. Konda ni mkali. Gari linakuja liko silencer. Hizi siku za karibuni. Silencer gari linawaka. Sasa wale wako waache kujipanga eti una biashara ya mambo ya imani eti oh sio wewe kwetu usinani. Hebu share na kucomment na kulike. Sisi Kabe Media Online TV hatuna stress.
Nipige kiriva kinyume.
Usipige sarakasi.
Ai.
Twende na Kiteli Shishwa. Bye.